Wewe ndo msaada wangu wa mwisho uliobakia. Nimeshafeli mwenzio. Na hii mimba unavyoiona, nimeamua kumpa fundi Hamza. Japokuwa hata sio ya kwake.
He, Kinu, hadi fundi Hamza umepita naye? Ah, hii kazi.
So muda wa kulijadili hilo kwa sasa.
Haya, kwa hiyo umekuja kwangu nikushauri nini? Maana kujikanyaga tayari umeshajikanyaga. Hapo tafuta njia tu.
Ndio nimekuja unielekeze ni dawa ipi nzuri ya kutolea mimba kabla hata haijafika miezi miwili.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Usitake kunibwagia bwabwa bichi. Chakula upike wewe, kupakua nipakue mimi. Kama kujivuruga tayari umeshajivuruga. Hapa unavyoniona sina dawa wala mimi sio tabibu. Na kama hiyo mimba sio ya fundi Hamza, tafuta mwenye njia unaifanya vipi au unalimalizaje hilo jambo. Tena samahani.
Fundi Hamza?
Vipi? Mbona mmetaja jina langu?
We naye, kwani Hamza uko peke yako cha ng'ombe hii?
Posa, mimi ngoja niende, maana hata sio mkazi.
Ah. Mbona nimefika afu ndo nataka kuondoka?
Hapana, nimefika muda mrefu tu.
Haya Kinu, baadaye.
Ah, sawa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu
Hebu shika hii hela. Mimi kuna sehemu naenda kumalizia kazi ya watu. Baadaye nitakutafuta ili tuongee vizuri.
Karibu, mimi nimejaa tele kwa sababu hata mimi mwenyewe nina mazungumzo mazuri sana na wewe.
Haya, hapo baadaye basi.
kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wao uko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu.
Kiukweli toka nitengenezee gari yangu haijasumbua tena. Asante sana.
Ah, usijali. Huo ndio wajibu wa kazi zangu. Nahakikisha mteja nampatia huduma nzuri.
Sasa kuna jambo nahitaji tuongee, lakini hilo swala lina siri baina yako na yangu.
Jambo gani? Au kuhusiana na hizi kazi zangu?
Hapana, ni tofauti kabisa na hizi shughuli zako za kila siku, na ukifanikisha hili kuna malipo.
Hapo sawa, hamna shida.
Sasa nisikilize. Nilikuwa nahitaji nguo ya ndani ya Posa. Tulia. Na ukitimiza hili swala, na kuhakikishia nitakulipa pesa mzuri sana.
Wewe ni nani? Na Posa umemjuaje?
Mimi ni shangazi yake na Posa. Na ukishatimiza hili swala na kuahidi hilo swala, mambo mengine tutayaongea vizuri na kiundani zaidi.
Asante.
Kia vipi?
Safi, poa.
Shangazi yupo nyumbani?
Ah, shangazi ametoka tangia asubuhi. Vipi, kuna tatizo bwana?
Hamna, nitampigia tu simu.
Haya.
Haya.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke,
Halo. Dada, nilishamaliza kusonga ugali. Inakuwaje kuhusu mboga? Maana ile majani sisema nitupe na mchanga.
Mi hapa nilipo kuna mambo yangu nayafuatilia, wala sina hela. Kwa hiyo fanya utakavyojua ili upate mboga.
Da. Haya bana.
kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Kilichokurudisha hapa ni nini? Wewe si ulisema mimi na tushamalizana?
Mzee Mabewa, naomba punguza hasira na unisikilize.
Siwezi kukusikiliza. Wewe ulinitolea maneno machafu sana hapa njiani. Kwa hiyo fanya uondoke.
Ni kweli mimi ndo nilikuwa kwa fundi Hamza, lakini nilifanya hivyo baada ya kuikataa hii mimba. Hivyo unadhani mimi ningefanya nini? Kwa hiyo nikaona bora nikampatie fundi Hamza.
Kwa hiyo kilichokuleta hapa ni nini?
Nahitaji msaada wako Mzee Mabewa, maana najua kabisa fundi Hamza hataweza kuihudumia hii mimba. Nitapata tabu mimi, naomba nisaidie.
Rudi kwenye dhumuni lako.
Mimi nahitaji nitoe hii mimba. Naomba msaada wako Mzee Mabewa, nakuomba.
Cha kukusaidia, hiyo mimba itatolewa hapa. Ila mimi sina pesa ya kukupa wewe mkononi.
Wewe na ulienda duka la nani? Mbona umechelewa hivyo?
Nenda duka la Mpemba kule.
Ah, haya kaendelea kucheza. Sambusa anataka 100, maana watoto wa mtaa huu ukiwatuma mpaka uwape.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke,
Daposa, za saizi.
Ah, na mara we. Binti wa kucheza na wale tu kwenye mifuko ya watu. Ah, leta kilichokuleta mdogo wangu.
Samani, dada ametoka. Nimesonga ugali ila mboga sina.
Sasa hapo mimi sijakuelewa. Unachohitaji kutoka kwangu mimi nikamchukue dada yako kwa alipo nikuletee aje akupe mboga au? Hebu nyosha maelezo na usiwe kama kofu.
Nilikuwa naomba unisaidie mboga kidogo kama umeshapika.
Hapo sasa nimekuelewa. Kabla sijakupatia huo msaada ambao unaohitaji kutoka kwangu, nataka nikupe darasa kama la Ustazi Swedi. Wewe tayari sasa hivi ushakuwa binti mkubwa. Hayo maisha ya kukaa kwanza kumtegemea kila kitu dada yako, achana nayo. Kuna muda inatakiwa ujiongeze. Au huo mnazi wenyewe tu ukikua, watu wanaukwea, itakuwa wewe.
Basi kuelewi.
Karagabao. Kwa hiyo kilichokutoa kwenu mpaka ukaenda kwa Dalali Masudi, yeye alianza kukuelewesha kwanza. Usichokielewa hapo ni nini? Cha kufanya, tafuta bwana wa maana, sio hivi vinjekechela vya mtaani, vitakupotezea muda. Usiwe kama Mpemba na wewe. Asumani nikojoze, Asumani nikojoze, mwisho wa siku hakuna mbuni unayoambulia.
Tatizo dadangu mkali, namuogopa.
Sawa sawa, baki hivyo hivyo na uoga wako. Mimi hapa mboga sijapika. Nimepika ugali tu. Kwa hiyo cha kufanya hivi. Sasa nisikilize. Buku chukua wewe, hiyo buku ninunulie miguu ya kuku kwa malipi, ila mwambie sasa aeke pilipili ko, sio abanie banie, aeke kama maji.
Asante Daposa, mimi kachukua hiyo hiyo.
Ah, sawa.
Dokta, kikubwa ninachohitaji mimi ni jambo ulifanyia hapa hapa. Sinawezekana lakini?
Bila shaka inawezekana kabisa. Kwa sasa na kazini, ila nikirudi tutalifanikisha hilo. Kikubwa hakikisha kiasi cha fedha tulichokubaliana unakuwa nacho.
Haina shida, utaikuta.
Na huyo muhusika mwambie awahi kufika, maana sitakuwa na muda mwingi sana wa kupoteza.
Sio hawai, yumo ndani.
Mzee Mabewa bwana. Haya basi baadaye.
Ah. Karibu tena.
Asante sana.
Ah.
kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Jamani.
Niache.
Hey. Hivi unajua kuna vitu vingine vinazungumzika eh? Alafu usichokijua wewe ndio sababu wa mengine yote haya kutokea. Yaani laiti ungeniomba ile hela, mimi ningekunyima wewe. Ningekunyima?
Wewe sio kunizalisha mimba ya dada yangu. Kwa nini kunipigia simu?
He? Sasa nakupigiaje simu? Yaani kwamba namba wewe ulinipa? Au ulivyoondoka kule magetoni uliacha kikaratasi ukaandika please call me later for this today and tomorrow. Mimi si ningekuelewa?
Hata kama ungekuja kistaarabu. Wewe umesababisha mpaka dadangu mimi kanipiga. Sikiliza, fanya mambo yako. Kwa leo naomba niache, naenda kunawa miguu pale.
Hebu ngoja kwanza. Namala. Na uzuri wote wewe unakula miguu ya kuku. Eh? Sasa hizo nyama wale wakina nani alafu miguu uje kula wewe? Huo uzuri wako ndio maana unakula miguu ya kuku, unakula mautumbo, mwisho wa siku unatoka chinusi. Unatolea mfuko wa nyuma. Shika. Ah, kanunue kidali pale.
Asante.
Yaani kuitikia uko vizuri, lakini sasa kuilipa hiyo asante ndio mtihani. Sasa na mimi siondoki, ninakusubiri hapa, sijakoma na sikomi.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine
Kwani mtoto miguu ya kuku kaenda kununulia wapi? Maana muda wote tu hapo kwa Malipi. Sijakuwa mtoto anataka kunidhulumu huyo, maana anaonekana ana mwani kweli yani.
wakachoma moto, yani da
Namala. Namala. Sasa huyu mboga hiyo ameenda kuichukulia wapi?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke. Nimekutana na
Za saizi
Salama.
Posa nimemkuta?
Posa hata yupo. Mimi mwenyewe namsubiri huyo na siondoke hapa mpaka arudi.
Ah, sawa basi itakuwa vizuri. Akifika naomba utamkabidhi hii spinach, utamwambia bora amekuletea.
Ah, sawa.
Aya, asante.
Ah, karibu.
Unajua Namala, mimi mapenzi yangu na wewe nataka yawe ya kudumu, sio ya kuchezeana na kuachana kama wanawake wa sokoni. Kuna soko moja ndo michezo yao, lakini mimi hata siongei kwa sababu nikiongea tu nitaonekana mimi mbea, mnafiki na kaa kimya.
Lakini dalali, inavyoonyesha wewe una mambo mengi. Sasa utaweza kutulia na mimi kweli?
Sasa hapo mimi nitachoshindwa ni nini? Eh? Alafu huyu aliyekuja kukuambia mimi na mambo mengi ni muongo. Hao ndio wale watu ambao hawataki kuniona mimi nina mambo yangu naendelea nang'ara lele lele. Sawa? Na usikute huyo ashawahi kunitongozaga au kunitaka alafu mimi nikamkataa. Unajua mimi future yangu ni kuwa na wewe.
Toka toka. Alafu wewe tabia ya kuwafanya watoto wa watu kama toinyo ukome. Wangapi unafanya nao mchezo mbaya na hujawaoa? Mtoto wa watu mwenyewe unamuona huyu bado mteke mchanga kabisa. Unataka umfundishe mambo yako?
Hebu wewe kwenda huko. Nisikilize na mara. Miongoni mwa watu ambao hawapendi mimi niendelee, huyo naye yumo. Alafu ashaye kunitakaga huyo akaniambia nimuoe, mimi nikamkataa kwa sababu aliniambia tukaoane sijui chini ya bahari. Anataka kunifanya nini? Na usichokijua huyo ana jini moja inaitwa jini mshenzi mshenzi. Yaani hilo likipandisha tu linabeba mawe. Toka hapo wewe.
Hebu acha kujiplaudi wewe. Sasa nisikilize wewe, chagua moja. Unifate mimi au umfate yule Likadela mpenda vya joto ule. Lete vitu vyako.
Sasa dada, huko kuna kipaja changu.
Hebu toka hapa. Unaambiwa riziki mantafutu, toka riziki umtafuta mtu vya kwako hivi.
Wewe nisikilize. Mimi huyo ninamjua. Katika wanawake wa roho kwenye huu mtaa, huyo ni mloo namba moja. Hicho kipaja hawezi kukuachia hivi hivi. Achana naye, mimi nitakununulia kingine.
Nashukuru sana kwa kutambua kipaji changu namba 2. Sasa wewe kachukua ugali wako kwenu kale kale mboga na kununulia. Usinifuate nimekwambia.
Sasa mimi kule.
Yaani unajua mimi ninajua tofali pale linadondoka, kumbe ni wewe. Yaani ningejua kama ni wewe nisingefanya chochote. Jamani, afu eti riziki mantashe. Kwa hiyo mimi mantashudu. Shenzi nini?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da oh, oh.
Mzee Mabewa, vipi mbona kama umechoka hivi?
Ni uchovu hapa na pale tu. Kulikuwa na kazi kidogo muda ninaifanya.
Ah, sawa. Nimekuletea chaga yako hii. Ila kuhusiana na engo line ya kitanda chako nimekuja na vifaa moja kwa moja ili niweze kuimalizia kazi humo humo ndani.
Sasa hivi kuna mgeni kwa amepumzika humo ndani. Hiyo kazi tutakuja kuifanya baadaye, hiyo chaga liweke hapa. Kuhusu swala lako nitakumalizia baadaye.
Ah, sawa.
Mbona kiatu changu kimoja sikioni hapa?
Haukioni kivipi tena? Viatu vyote si vilikuwepo hapa? Ah, sawa mzee. Vile viatu sio vya kinu kweli. Sema viatu huwa vinafanana.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi
Ehe. Haya wewe vipi, ulikuwa wapi? Na mbona simu yako haipatikani?
Nienda kununua mboga kule juu. Na simu nimeacha chaji lizima.
Haya, hela ulipata wapi?
Nilienda kumwomba Daposa ndo akanipa buku.
Ila we kiguna njia, yaani hadi kule ulifika. Sasa sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mimi hapa nimepata safari, nasafiri, naondoka zangu Mtwara kwenye biashara zangu za korosho. Na kama hali ya biashara itakuwa vizuri, nitakuwa nakutumia hela kidogo kidogo ya matumizi. Umeelewa mdogo wangu?
Sasa dada, tukaliongelea nyumbani jambo hilo.
Haya, twende.
kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo.
Sema.
Nimekuletea mboga hapo, vipi umeipata?
Yaani mimi nimekaa hapa muda wote najiuliza maswali, nani aloacha mboga hapa?
Ni mimi hapa.
Haya, asante. Yaani mama kweli. Wenzake wanaleta mboga za maana, yeye anaomba msamaha kwa mimboga ya mijani. Sasa mimi naifanya nini hivi? Baada angeleta nyama. Bwana hata asingeleta. Mtia popola tu.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh,
Wewe ndio umeshamaliza kila kitu.
Ndio, nimeshamaliza kila kitu. Ila hakikisha nakunywa zile dawa kutwa mara tatu. Na kitu kingine, asisahau kutumia mboga za majani pamoja na matunda.
Sawa, nitamsisitiza kuhusu hilo.
Na kama kutakuwa na changamoto yoyote, usisite kunipigia simu.
Haina shida.
Okay, usiku mwema.
Asante.
chomo moto yani da, oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke eti tutamalizana mwezi wa
Karibu. Fundi Hamza. Fungaga kabisa hicho kimlango. Tia ilokomeo bovu, weka msumari hapo, hapo hapo kati. Karibu tule.
Asante. Mimi nimeshakula. Ila Posa, mimi nahitaji turudishe mahusiano yetu kama ilivyokuwa awali. Ndio maana mchana nimekwambia nitarudi hapa ili tuzungumze kwa umakini zaidi.
Wewe fundi Hamza, mimi nakujua vizuri, acha kunidanganya. Yaani nakujua vizuri, hii ni out tofauti na unavyojijua wewe. Na najua sasa hivi unaitwa Baba Kijacho.
Baba Kijacho? Kivipi sasa?
Kwa hiyo nataka nikusimulie jambo ambalo unalolijua kweli? Mimi nishajua shida yako. Pangusa miguu yako, panda kitandani upumzike. Mimi namalizia kula.
Mimi nimekuuliza, nahitaji kujua Baba Kijacho yeye imekujaje?
Kwani mimi nilikuwepo wakati nyinyi mnakutana? Mbona maswali ya mitego wewe?
Pausa.
We naye nini, tulia, minengeneko ya nini? Mimi ndo mwenye boma, hofu ya nini sasa? Nani mkuta?
Ndio.
We nishakwambia mimi nikipumzikaga sitaki usumbufu. Hebu nenda kalale kwako. Mbona hivyo king'ang'anizi?
Nimekuja na 30,000 nikupe, alafu tuongee.
Haya ba mtu nakuja hapo sawa.
Tulia. Sasa unaenda wapi? We tulia hapa tukae tuzungumze. Mimi nitakupa shilingi 40,000.
Fundi Hamza, una uhakika 40,000 ipo kweli? Maana nisije nikagairisha jambo la muhimu ile hela 30,000 afu sifanyii kazi. Maongezi tu.
Ipo.
Hapo sawa. Sasa mkuta, usiku mwema, tutaongea kesho. Mimi sifungue mlango saizi, nishalala na miguu nishakung'uta. Panda kitandani. Na bwabwa wenyewe si hivi tena. Ngoja nichukue maji.
Dokta amesema hilo sio tatizo kubwa. Wewe jitahidi tu umalize dozi.
Lakini tumbo inaniuma sana. Naomba basi nikapumzike alafu nitaondoka.
Hilo swala litakuwa gumu. Kwa hiyo ujitahidi ili mradi mambo yaende kama yalivyotakiwa. Cha msingi ngoja nimwite bodaboda ili akupeleke.
Sawa basi. Naumia mwenzio tumbo mama. Mungu wangu. Ui.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da, oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke.
Posa. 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 We Posa.
Mwacha masiala basi. Wewe. Posa. Posa. Wewe. Wewe Posa. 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 Wewe. Posa. Wewe Posa. Posa. Amka basi. Posa vipi?
Kwetu Temeke. Oh.
Posa.
Vipi, mbona uko down sana? Shida ni nini?
Hata kama ndo nachukua hii itanisaidia nini? Haiwezi kusaidia chochote.
Kasolve kwanza hilo jambo, mambo mengine tutajua baadaye.